Wewe kama hutaki simama nenda bwana. Mimi sikulazimishagi bwana. Wewe unafikiri mimi nalazimisha watu kwenye dini? Mimi silazimishi watu. Mimi nakupasua ukweli. Ukitaka una pepo ya kunipa wala moto wa kuniingiza. Kwanza hata ninapokaa Dar es Salaam upa juu. Unajua mimi nakaa wapi? Hata ukiamua kuniloga unilogi, silogeki. Lakini msinijaribu, mjaribuni Dr. Sule. Hii jaribu jaribu unafanya nzuri ni? Unaweza ukajikuta asubuhi uko uwanjani uchi. Watoto wa shule wanakuja wanakupigia ngoma pale, Mungu ibariki Afrika. Unadhani uko kwenye mkutano bungeni, unainuka na shangaa watoto wanashangilia. Mchawi, mchawi, mchawi. Hawajui kama wewe ndio umefanyiwa. Wanajua wewe mwenyewe ndio mchawi umenasa. Wachawi hatari, wanga hatari sana. Mimi siku moja nimelala nyumbani, nikalala nikaona kama kivuli dirishani pa. Nikasema huyu atakuwa mchawi huyu. Lakini leo ataipata leo. Nikatoka nikaja kaa kwenye sofa lile. Wakati nakaa kafanya vup kapita. Sasa nikasema huyu namsubiri wakati wa kurudi. Ah, subutu. Nasikia cha cha. Eh bwana, mkono huu haufanyi hivi. Mkono wa kushoto haufanyi, kuinuka siwezi. Yani kama kuna mtu kanifunga hivi, kusema siwezi mpaka akapita. Kasema huyu kweli noma. Wana hatari shekhe. Wana hatari kweli kweli. Pale nyumbani kwangu watoto wangu walikuwa wanakula makwenzi. Usiku mtu kala kwenzi, misonyo, mtu unasonywa tu. Uelewi huyu ananisonya nani, unasikia mtu kasonya tu. Au hamjawahi kusikia kwa kitu? Hamjawahi kukutana nacho kusonywa? Ndani unasikia misonyo tu. Usiombe. Na wale watu wanaweza kukuingiza kwenye uchawi hata kama mwenyewe hutaki. Utajikuta unaota unatolewa tu. Unaweza kukaa na watoto hivi, ukakuta mtoto anaanza kusimulia, jana tulienda makaburini. Tukaenda makaburini kufanya nini? Kumbe usiku anatolewa usiku. Anatolewa usiku kwenda kufanyishwa kazi za uchawi. Kuna watu wanakulishwa nyama usiku, anadambulia. Sisi kwetu ukiota unakula nyama usiku, cha kwanza asubuhi nenda katafute mzizi wa mdimu, chemsha kunywa, au tafuta jivu kwanza lamba kabla hujafanya chochote. Wengine mnakula asubuhi unakuta matumbo yamejaa. Uongo kweli? Mnakula mpaka damu ya kina mama, hedhi, jicho la bundi, mnachanganyiwa, mnakula pale. Cha kwanza kimbilia kabisa mzizi wa mdimu, ng'oa ule, chemsha, alafu kunywa kwanza yale maji yake. Hiyo ndio tiba yetu ya kwanza nyumbani kwetu Ndegerekoni. Ndio ukimwambia bibi tu nimeota hivi, anakukimbilia haraka jivu au anakukimbilia mzizi wa mdimu, anakuambia chemsha, kunywa haraka sana. Ndio tiba yake ya kwanza kabisa hiyo, afu ndo unaendelea kutafuta mengine. Pandishe, kuna watu wana mashetani wapandishe hapa hapa kama kina mama. Utasikia mtu bangi zangu ziko wapi? Bangi zangu ziko wapi? Hapa hapa uwanjani. Wewe unapenda kucheka she. Mbona Bi Khadija alikwenda kujiposa kwa Mtume Muhammad? Mwenyewe Bi Khadija akamwambia Mtume, mimi nishakolea, nataka unioe. Mtume alikuwa handsome naye. Walikuwa wanajigonga gonga tu. Kuna mmoja naye kaja, Mtume kamtazama, a we bwana, bado. Ndio. Kwani Sheikh Said kaona mke mmoja, si unaongeza tu wa pili sunna, mna mke mmoja kama Mkristo au jicho la treni?
Ongeza kaka na.
Mpaka niongeze mimi leo.